Mchana usiku, Mungu kwao sio kitu, uchawi kwao kila kitu. Binadamu si watu, wana roho za kutu. Kutana na kidewele, mlete atupele.
Je, vijana, huyu ni nani na ana shida gani hapa?
Hata sisi hatumfahamu, ila kitu tunachokijua kwake ni muuaji wa kaka yetu.
Kwa kuzingatia maneno ya Mtawala Subira aliyosema kutoka kwenye kinywa chake, tumemleta mbele yako ili ahukumiwe kama alivyomhukumu kaka yetu, kutokana na sheria unaosimamia Waziri Kipanga kutoka kwa Malkia Subira.
Waziri wangu, nikikuuliza kuwa mnyama na binadamu tofauti yake ni nini, hapo huwezi kunipa jibu kamili. Kwa maana wengine wanasema tumetofautiana miguu, wengine wanafika mbali zaidi, lakini shabaha hawajaifuma. Ila ninachokijua mimi, tumewazidi hekima. Wanyama tumewazidi kipawa hiki, mnyama hana. Na haikuwa kusudi langu mimi kuua. Hii ni sawa na jani lililoivia mtini, lipitiwapo na upepo, jani hilo hudondoka. Kisingizio ni upepo. Nafikiri umenielewa waziri wangu.
Mwanasheria, hii kisheria inakuwaje?
Usije ukasahau kuwa binadamu anaweza kubadilika kuwa mnyama pindi anapoikosa hekima, na kwa kuwa ulikosa hekima, basi ulikuwa mnyama. Kwa kuwa kauli ya malkia wetu ni sheria, utauawa kama ulivyoua na si vinginevyo, bila kujali wewe ni mgeni. Hizi ndio sheria zetu.
Sawa, sijakataa adhabu ya kuuawa, ila naomba nitangulizie ombi kwako. Kama hutojali, niruhusu nikuombe.
Ombi hii ni haki, na jukumu langu mimi ni kusimamia haki. Kwa hiyo hakuna kitakachobadilika. Ombi lako ni lipi?
Ombi langu, naomba mniruhusu niende nyumbani nikamwage mdogo wangu pamoja na ndugu zangu. Kwa kuwa mdogo wangu ni mdogo mno na nyumbani nina mali, natakiwa niende nikamfundishe jinsi ya kuziongoza mali. Baada ya masiku machache nitarudi kutumikia adhabu yangu ya kunyongwa.
Wewe umesema kwamba Mazingara ni mgeni, uende kwenu alafu urudi, tutakuamini vipi? Labda ungelikuwa na ndugu hapa Kumba, ama una mtu ambaye anaweza kukudhamini.
Mimi naomba mniamini, kwa sababu imani yangu ni kubwa mno kwenu na siwezi kukengeuka. Nitarudi.
Waheshimiwa, mimi naamini kila mla mbuzi analipa ng'ombe, lakini hili kwangu mimi wala sio tabu. Natamka kutoka kwenye kinywa changu, mimi namdhamini
Mzee Charo, wewe ni mtu wa thamani sana kwetu, kwa hiyo nisingependa ujiingize kwenye haya matatizo. Mimi jukumu langu ni kusimamia haki na sheria, na kama unavyojua sheria zetu, hasa atakavyo malkia wetu.
Hivyo katika hili hatutarudi nyuma.
Mimi nalitambua hilo, tena nalitambua sana, ila mimi nipo tayari kwa lolote litakalotokea. Mpeni ruhusa aende nyumbani kwao, mimi ndo mdhamini wake.
Chalwe, mbona unataka kutuingiza kwenye pango la moto? Unamdhamini vipi mtu ambaye wewe usimfahamu? Hebu kaa ukifikiri tena, jaribu kufikiri tena. Inaonyesha wewe hauko sawa.
Kama ulivyosema mzee Carlos, Chalwe unataka kutuingiza kwenye pango la moto. Chalwe unataka kutuingiza kwenye pango la moto. Na amesema mwanasheria wetu Mkuu Maziara, hatuhitaji kurudi tulikotoka, tunahitaji kusonga mbele. Sisi kazi yetu kubwa kuisimamia sheria na haki. Haki sisi kwetu namba moja. Sasa napata shida kidogo, lakini kijana, unaweza kwenda. Nitakupa siku 90 kwa maana ya miezi 3, kisha urudi hapa, na usiporudi basi utakuwa umemuua baba yangu mzee Chalwe.
Mimi nalitambua hilo, nalitambua vizuri sana, ila bado nataka kuambia kama huyu asiporudi, mimi nipo tayari kupokea adhabu yake. Mruhusu niende.
Nenda kijana. Asante kiongozi wangu. Asante sana mzee wangu. Mungu akubariki. Asante. Asante.
Mzee Mboga, karibu bwana.
Hali za saizi?
Ah, salama.
Kwema kabisa.
Ah, kwema, karibu.
Ah, tunaona umejipumzisha.
Ah, bwana we, mambo ya kumba mazingara haya. Naam.
Mzee Chalwe, mbona unatuchanganya?
Nawachanganya? Nawachanganya katika lipi? Mbona mambo yametulia tu, tena yako vizuri kabisa.
Tulio wengi tunamkubali Malkia na waziri, lakini wewe unaonekana kama vile mkataa wengi.
Malizia tu mchawi. Wanasema mkataa wengi wachawi. Bwana Mboga, kuna jambo moja nataka nikwambie. Mkono ukishindwa kuukata, basi hata kuubusu ubusu. Mimi hapa Kumba Mazingara ni mtu mkubwa sana, lakini haki ni kubwa zaidi kuliko mimi Chalwe. Mimi ninachotaka sasa, hii haki ipite.
Haki gani hiyo?
Itakuwa ndio funzo kwa vizazi na vizazi. Lakini pia haki, Bwana Mboga, haiwezi kusimama bila kuwa na imani.
Imani gani hiyo?
Imani ninayokuambia mimi ni ya ukomavu wa uongozi, sawa, ya kutenda haki na sheria kwa wale unaowaongoza. Hii ndio imani ninayokuambia mimi.
Naona hapo kuna somo, lakini hapo kama kuna mtego.
Hapana, hapana.
Hakuna mtego hapa Bwana Mboga. Iko hivi, mimi Malkia ninamwamini sana, tena sana, na hata waziri wake Kipanga, wote nawaamini sana kabisa. Ninachotaka mimi haki itendeke na kila mwenye haki yake apate. Mimi Bwana Mboga nipo hapa, siondoki mpaka nione haki inatendeka.
Naweza kuingia kiongozi?
Ingia.
Huyu ni mgeni wenu na naomba kuongea na mimi.
Unatokea wapi? Na nini kinakuuliza? Mbona una majonzi? Kimekuta nini?
Natoka Msovela kwa chifu wa Ruguru. Tumevamiwa na ndio maana tuko hapa.
Nani amewavamia? Ndiyo waziri.
Abunaya. Abunaya amemuua babangu na mama yangu na ameiteka himaya yetu. Kwa hiyo tunaomba hifadhi hapa Kumba Mazingara.
Kwa nini hapa? Nahisi ni sehemu sahihi ya kupata hifadhi. Ongea.
Ndiyo, kwa kuwa malkia wa Kumba Mazingara ana huruma na watu wake pamoja na majirani zake.
Pole sana kwa matatizo. Poleni sana kwa yaliyowakuta. Na tunatakiwa kuungana. Muungano wetu unatakiwa kuwa nchi, na nchi yetu itakuwa dola. Tutawaunganisha machifu wote, watawala wote wa himaya mbalimbali, na muungano wetu utakuwa mzuri zaidi. Hiyo ndio kazi aliyoniachia Malkia. Mtu yoyote atakayepinga muungano wetu na Kumba Mazingara, bila shaka yatamkuta ya kumkuta kama yaliyowakuta nyinyi. Muungano ni kitu muhimu sana katika taifa letu la Kumba Mazingara. Oba, tafutie sehemu ya kupumzika, kesho tutaongea nao.
Kaka, sijapata hata lepe la usingizi toka nisikie taarifa yako. Hebu nijuze, ninachokisikia ni kweli?
Ulioyasikia ni kweli, ni kweli kabisa. Dada, mimi kuna mtu nimemdhamini, lakini ukweli ni kwamba yule mtu mimi simjui, simfahamu kabisa. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, huyu mtu atarudi kweli? Kwa sababu asiporudi, dada yangu, ujue ni mambo makubwa yanaweza yakanikuta. Lakini mimi nataka nikwambie dada yangu, atarudi tu.
Kaka, binadamu haaminiki. Siku zote huwezi kumwamini binadamu. Kwa nini ulimwamini hivyo pasipo kunihusisha mimi dada yako?
Muda dada haukutosha, muda ulikuwa mdogo sana wa kuweza kukuambia jambo hili, lakini nataka nikueleze kwamba kuto kukuambia usifikirie kwamba nimekudharau. Sijakudharau dada yangu, ila hii ni katika kuijenga upya Kumba Mazingara.
Malkia namjua sana, pia Kipanga, kwa sababu nimemlea mimi mwenyewe.
Hawa wote wana msimamo mkali kusimamia kile wanachokijua. Hawa watoto ni hatari sana, wanaweza hata kuua kwa ajili ya kusimamia haki.
Kama kuninyonga, hii itakuwa ni funzo, tena itakuwa funzo kwa vizazi na vizazi vya Kumba Mazingara. Nachotaka nikwambie, Subira mimi namuelewa vizuri, tena namuelewa sana. Subira yupo katika kusimamia haki, na kila siku msimamia haki huyaona madhara ya haki.
Hapana, haliwezekani. Lazima tulisimamishe. Kipanga nimemlea mwenyewe, lazima asitishe huu mpango.
Hapana dada, umeshachelewa. Hili dada yangu, umechelewa. Na kama ni kuninyonga, sio kipanga, ni haki ndio itakayoninyonga. Nafikiri umenielewa eh? Haki ndiyo itakayoninyonga mimi. Cha kufanya sisi tusubiri tu hatima yake itakavyokuwa.
Siwezi kusubiri hatma.
Bila shaka kazi hapa tumeimaliza vizuri. Mgonjwa anaendelea vizuri. Abunaya yupo wapi?
Abuna yupo Msovela.
Vita ndo kwanza inaanza, mapema kabisa ndo kwanza inaanza. Nitahakikisha tunachukua mitaa, vitongoji, vijiji, chochoro zote kwa gharama yoyote ile, na nina hakika katika hili hakuna kiumbe wala mtu yoyote wa kutuzuia.
Mimi nafikiri Abunaya haijui sura yangu vizuri. Sasa Kodi, kusanya vikosi vyote, kusanya askari wote, waweke kwenye mpangilio mzuri. Tufanye kazi tuliyoachiwa na Malkia. Sawa?
Sawa. Kituo cha kwanza itakuwa wapi?
Kituo cha kwanza kitakuwa Mikindani, cha pili Ngobanya, cha tatu katikati ya muungano wetu, nazungumzia Kongwa.
Na vipi baada ya muungano? Tutabadilisha jina ama tutaendelea na jina hili la Kumba Mazingara?
Mimi nafikiri jina sio kazi yetu sisi. Jina ni kazi ya Malkia kwa kushirikiana pamoja na machifu wenzie ambao walikuwa wanatawala sehemu mbalimbali. Wao ndio watatuletea jina. Sisi kazi yetu ni kutekeleza tu majukumu yetu.
Kumba Mazingara itakuwa ni sehemu yangu ya mwisho kuichukua, kwani hapo ndio sehemu ambayo nitaweka himaya yangu, nitaweka dola yangu kubwa kama ilivyokuwa awali. Angalizo, yeyote yeyote atakayejaribu kuzuia kuwa kikwazo kwangu katika kutimiza azma hii, awe ndugu yangu au jamaa yangu, akiwa kikwazo, yani akiwa pingamizi katika kutimiza azma yangu hii, sitamuonea huruma, nitamuua kwa mikono yangu hii mimi mwenyewe. Lengo langu ni moja tu, kurudisha nguvu zangu na kuitawala himaya yangu ya Kumba Mazingara, si vinginevyo. Tumeelewana?
Mkuu, unaweza kuingia?
Ingia.
Kazi.
Vizuri.
Panga. Ule udugu wa nazi kutana chunguni, wahenga walisema kweli.
Pia wakaongezea neno, wakasema tawi kavu kuanguka si ajabu.
Unamaanisha utafanya kama ilivyopangwa mzee wako Chawa?
Muda utaongea. Mfanyaji wa hayo yupo.
Kama sio wewe ni nani? Wakati wewe ndio ulioahidiwa madaraka.
Haki. Mimi ni msimamizi,
Wewe umesimamia wapi kwenye hili?
Mimi nasimamia kwenye haki,
Kwa hiyo utamsaliti mzee wako Charo?
sio mimi, haki.
Kipanga, kumbuka ulikotoka na thamani ya mtu alikusaidia kwenye majanga mbalimbali. Kama kweli wema unalipwa kwa ubaya, mimi siondoki mpaka nishuhudie utakapolikata hilo tawi ulokalia.
Mipango yetu imeenda kama ilivyopangwa vile vile. Tumeongeza eneo kubwa sana la kuishi huko Msovero.
Jambo jema, lakini na mashaka na nguvu mnayotumia.
Awena, hofu yako iko wapi eh? Wakati jeshi langu lina nguvu sana, linatumia akili nyingi sana katika mapambano kuliko hata wale wapinzani wetu. Hawajui chochote. Nina hakika tutawashinda kwa asilimia zote, hiyo kutokana tu na uoga wa jeshi la wapinzani wetu.
Abunai, umwagaji wa damu sio njia sahihi kwa mtawala ambaye anataka heshima. Hebu zingatieni hilo, msimwage damu isiyo na hatia, sio sawa kabisa yani.
Mimi nadhani damu zinazomwagika ni zile zilizochafuka, zenye kiburi na ubishi. Tunawaonya kwanza, wakileta ukaidi tunawapoteza. Nia yetu ni kuifanya Msanga Mkuu iwe dunia.
Kama nilivyosema hapo awali, nitawatimua Kipanga na wenzake wote waachie madaraka Kumba Mazingara kabla umwagaji damu haujatokea. Kumba Mazingara ni mali yangu, ni urithi wangu halali kabisa kutoka kwa baba yangu, si vinginevyo.
Asante kaka.
Naam,
Nimeenda kwa Kipanga, lakini hakuna suluhu. Amebadilika sana. Madaraka amevimbisha kichwa kaka.
naona umeongea mengi dada yangu. Kwani yeye kakujibu nini?
Amesema sio yeye, haki ndiyo muhusika mkuu wa jambo hili. Yeye kazi yake ni kusimamia tu, hivyo hakuna usalama kakaangu. Tuondoke kaka, Subira na Kipanga watakuua. Tutoroke kaka, kwani unasubiri nini hapa Kumba Mazingara?
Hapana, mimi dada sitoroki na wala siondoki tena, siendi popote. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Malkia Subira ana mpango wa kuifanya Kumba Mazingara kuwa dola kubwa sana, tena dola nzito, kwa kuunganisha vijiji, kata hizi, tarafa za jirani, wilaya za jirani, zote kiwe kitu hiki kimoja kwa njia ya amani. Na machifu wote wa maeneo hayo wameshayakubali haya dada. Sasa mimi unaponiambia niondoke, ninakwenda wapi?
Msovero hawataki muungano wowote. Kwa nini tusiende huko?
Mimi siwezi kwenda kuishi Msovero kwa sababu Msovero imeshikwa na Abunaya na viongozi wake wameuawa na watoto wake wamehifadhiwa hapa Kumba Mazingara na Malkia Subira. Sasa leo uniambie mimi nikaishi huko? Hapana, mimi nasubiri hatima yangu hapa hapa.
Kaka, unataka kujipoteza kwa jambo la kijinga? Mimi nitaenda kwa Bunaya niongee naye ili mjaribu kutatua tofauti zenu kuliko kukielekea kifo mwenyewe.
Dada, hilo usijisumbue tena, usijisumbue kabisa, kwa sababu Abunaya ni mroho wa madaraka.
Abunaya ni muongo. Abunaya ni mwendawazimu. Abunaya atatuuza sisi, ataiuza na Kumba Mazingara. Labda nikwambie kitu kimoja dada yangu, Kaliati atarudi. Mimi nina imani kubwa kwamba Kaliati atarudi. Na wakati mwingine dada yangu, tuziamini dini zetu, tumuamini Mungu wetu kwamba yupo tu, atatusaidia, na katika hili dada tutashinda.
Moyo waniwawa, moyo waniwawa, nikimkumbuka Chalwe. Moyo waniwawa, moyo waniwawa, moyo waniwawa, nikimkumbuka Chalwe. Moyo waniwawa. Miungu muweke nipe mapeponi mzee wetu Chalwe, tulimpenda lakini nyinyi mmempenda zaidi. Moyo waniwawa, moyo waniwawa, nikimkumbuka Chalwe. Moyo waniwawa, moyo waniwawa, moyo waniwawa, nikimkumbuka Chalwe. Moyo waniwawa. Miungu muweke nipe mapeponi mzee wetu Chalwe,